Hatari. Mie njo ule Jackson mwenye mnaonaka na kushikia. Uniite Jackson ama niite wa kizazi kipya, hapo utakuwa hujakosea. Na yo aba mingi bako najiuliza bobo ngwitocha na wa kizazi kipya ke maana ini natulo twimona basani bamanga ama batu bamanga bale bastar. Usango nwale star, unungale star, superstar. Sasa inashimo na bope omwine nishibe wezazi ya mbese, manake niko star wa kizazi kipya, manake mwenye angali chini sana mubengine bote. Na njo ile yenye mie nilionaka nikuwe vile. Hivyo acha nikwambie kitu kimoya, fuata chanela ya Bushiri Dems. Utakuwa nanipata na utapata bya mingi sana. Ndugu yangu, o ele byabula na byabula byolomona. Kumbe eneo bwela benu batana, benyu bose babembe bale bulaya bale ule na bale bule na bale ule changeno chanela ya bwana Dems Bushiri. Ele yange ene si olo yobongo owa bitu byabula sana. Longe bitu binalo enge manga. Ikeche baninge cha bwenge.
Na mtazamaji wa DIS TV, leo tunatembea maeneo ya wavuaji wa samaki na makila. Tunawatembelea ili tujue mambo gani ambayo wanafanya na kitu gani ambacho kinawakuta. Mambo vipi kaka?
Salama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Redi.
Bwana Oredi, tunaona wewe ni mvuaji kabisa wa makila, na hii makila inaitwaje sana?
Hii inaitwa makila kanduvya.
Kanduvya. Je, hii makila inaruhusiwa na serikali au vipi?
Hii inalisiwa na serikali.
Na mnakuwa mnavua kwa kipindi gani? Je, mchana ama usiku?
Hii inakuwa navuiwa usiku.
Usiku. Je, mchana mwezi mkavua?
Mchana tutaweza vua
Na ni aina gani ya samaki ambayo mnaiua na samaki kiasi gani ambazo mnakuwa mnaziua kwa siku?
kwa siku. Ni nungi pia na hizi sanana. Sawa.
Hakuna samaki nyingine ambayo mnaweza mkaua tofauti kama mkeke, dagaa, mnaweza mkaziua kwenye haya makila yenu?
Hapana, hakuna mkeke, hakuna pia hata ndagala hakuna.
Oh, ina maana ni hizi sanana na marenda tu, haya ya kawaida. Na mnatumia kitu gani sana ili kupanda majini hapo juu?
Kutumia kitu gani?
Mtumbu ama kitu kingine tofauti na mtumbu?
Hapana, ni mtumbu tu pia.
Ni mtumbu. Sasa wakati mko majini ni vitu gani ambavyo vinakuwa vinawasumbua sana kipindi mnavua hii makila na hizi samaki na makila?
Hii ni pepo tu ndio inatusumbuaka humo tu.
Upepo. Kunakuwa upepo wa aina gani sana sana ambao unakuwa unasumbua sana sana wavuvi?
Ngunza. Ngunza inasumbua.
Ngunza. Sawa. Na kingine ni kwamba tulikuwa tunataka kujua ni unazoea kwenda na watu wangapi kwenye mtumbu huo?
Ni watu wawili tu.
Watu wawili. Haikupi shida sana kwa sababu ya kutega na vitu vingine, ili mradi muue samaki vizuri?
Hapana.
Mbona unatoa samaki na kisu? Ina maana haiwezi kakata makila au kufanya kitu kingine?
Hapana, juu hizi sanana hatuwezi kata na mikono mpaka na kisu tu.
Na kwa nini wanakata na kisu tu? Inaweza ikasababisha nini? Ni madhara gani ambayo sanana inaweza ikaleta mpaka watu watoe nani hiyo sanana na kisu?
Kuchomekana tu.
Yani ina mwiba mkali sana.
Kali sana.
Mpendwa mtazamaji wa DIS TV, leo tuko maeneo ya, ulisema maeneo gani haya?
Maeneo ya Mwandiga.
Tuko maeneo ya Mwandiga katika wavuvi wale wa samaki special kabisa, na mmoja wapo ni huyu kaka unayemwona hapa. Yaani kabisa kwenye mambo ya samaki, anaga mpinzani katika haya maeneo.